Ataanza DC mteule wa wilaya ya Ilemela. Huyu ni Dr. Severin Mathias Lalika.
Mimi Dr. Severin Mathias Lalika naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Severin Mathias Lalika naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua kwa kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu na kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Dr. Phyllis Mishe Kinyimbi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dr. Phyllis Mishe Kinyimbi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele.
Mimi Dr. Philemon Sengati Lugumiliza naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dr. Philemon Sengati Lugumiliza naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Colonel Lucas Boniface Magembe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu. Mimi Colonel Lucas Boniface Magembe naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wiki hii wote ni mashahidi, na hili lazima niliseme. DC Nyamagana, hebu simama. DC Ilemela, hebu simama. Rais kasema wala hakujing'atang'ata kwamba katika majiji sita jiji la Mwanza ndio la tano kwenye ukusanyaji mapato. Ni huruma tu ya rais kusema kwa maneno ya kistaarabu yale. Kwenye wazembe wa kukusanya mapato tumo. Sasa tusijifariji sana. Kuna mtu mmoja jana, mstahiki meya, mtu mmoja akanitumia message, ananiambia mkuu, angalau inaonekana Kinondoni na wengine. Asingewezekana rais akawa anataja tu majina pale anaorozesha. Alichosema majiji yako sita, sisi watano, wa mwisho Mbeya. Hivi wewe faraja unaipataje katika watu sita kuwa watano? Alafu unajifariji eti sisi hatujatajwa. Kwa hiyo nitaka utajwe kwa jina. Lakini katika manispaa zile nchini, Ilemela iko kwenye zile tatu za mwisho. Ndio maana nimewasimamisha. Na tuna vyanzo, achilimia halmashauri zetu. Sasa mimi katika kazi nawaambia, kwa sababu hii ilitokea Na rais akishasema hatukai tena kujadiliana. Kuna watu wanasema oh, hesabu zimepigwa vibaya. Hivyo una adabu kujadili alichosema rais? Ni adabu hiyo? Lakini mimi nitashangaa sana yani Ilemela na Nyamagana watu wakaitishe baraza la madiwani waanze kujadiliana. Oh, unajua ile hesabu pale imekosewa, jumlisha. Hivyo wamekosea mpaka taifani, wamekuona wewe wa mwisho. Hata ukirekebisha nafuu utaipata wapi? Basi kama sio watano, ukiambiwa wanne ndio utalala usingizi. Ilemela hata ukisema wewe sio watatu wa mwisho, ukiambiwa basi wewe wa 100 wa mwisho, nafuu yako nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Ma-DC, katika maelekezo mahususi mimi nawapa leo kwa tafsiri yangu ya maeneo ya rais, mkeshe kukusanya mapato, mkeshe kudhibiti upigaji jiji la Mwanza na Ilemela. Naanza na nyie na wengine hao nitawapa maelekezo.
Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.